Mimi naitwa Andrew Goodluck Marekani. Nilichokiona mimi niliona mkutano ulikwisha, mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu akashuka jukwani. Akiwa anashuka jukwani, akatoka polisi mmoja kamanda mwenye vyeo vya juu akamwendea na kuzungumza naye. Tundu Lissu akapanda tena jukwani akasema, jamani, wameanza. Ameshika maiki. Tukawa tunamsikiza ameanza nini? Watu kauliza kwa sauti, akasema wameanza, wananiambia niende polisi. Mimi siwezi kwenda polisi sababu kwanza nimechoka na safari ya kuzunguka nchi nzima. Niende polisi, sina kosa nalolifanya. Akauliza wananchi, jamani, kweli kuna baya nilofanya hapa? Watu wakajibu hakuna baya. Basi polisi wakaanza kurusha mabomu ya machozi na kupiga risasi. Kwa maelezo kwao polisi wanasema walikuwa wanapiga juu akiwa anapiga risasi. Mimi kwa kusalimisha baada ya kusikia mabomu nikaanza kukimbia. Nikasema ngoja nijisalimishe. Nikiangalia ile kundi lote nilikuwa nalo pale lote limekimbia. Na mimi nikawa nakimbia. Sikufika mbali katika eneo lile nilikuwa nakimbia ili nikajifiche. Naona kuna watu, kuna akina mama wanaingia kwenye kibanda, watu mbalimbali wanaingia ndani. Nikasema nikiingia humo, hao polisi wanaweza ili wakaja kupiga hapa. Ikabidi nitoke, niseme nikimbie niende barabarani nishike njia nielekee nyumbani. Lakini kwa kweli sikwenda mbali. Nikasikia kitu kizito kimenipiga kwenye paji la uso. Sikutambua ni nini, kwa sababu nilianguka nilipoteza fahamu kama nusu saa hivi. Baadaye baada ya nusu saa kupata fahamu, mtu wa kwanza kumuona ni katibu nimekuja kuambiwa ni katibu mwenezi wa Chadema, dada mmoja ambaye anaitwa Blenda. Hayo yote nimekuja kuelezwa baadaye. Baada ya kuja paka akaniambia, anko usiinuke, usiinuke, watakuwa usiinuke hapa. Kwa hiyo nikaa pale akana amenipakata kichwa nimeweka miguuni kwake, ananiosha na maji, anafanya nini mpaka akaja kunichukua kunipeleka hospitali. Na baada ya kunipeleka hospitali, na kwanza walinipeleka polisi kwenda kuchukua PF3. Polisi walikataa kutoa PF3. Hawana sababu watu wanaambia tumemleta mgonjwa kwa PF3, wanazunguka wanazunguka huko, hakuna ambaye anatoa ushirikiano. Wanakwenda sana sasa, usisogee huko, usisogee huko, usisogee huko, msimame huko huko. Lakini hakuna ambaye alikuwa anaonyesha ushirikiano kwa polisi. Sikupata PF3. Akatokea polisi mmoja katika polisi wale wale walikuwa pale. Akasema, bwana wewe, wewe boda, mpeleke huyo hospitali akatibiwe, watamtibu. Lakini ukisubiri PF3, watoe PF3 hapa. Anazungumza polisi, nasikia maneno hayo. Wakanichukua wakanipeleka hospitali. Ndipo nikapata matibabu haya. Wamenishona katika paji langu la uso nyuzi 13 usoni. Baada ya kufika hospitali kwa kweli nilikaa nikapata nikahojiwa pale na daktari na nini kutibu, akasema mtandao unasumbua, lakini baadaye akasema wakachukua fomu wakanipeleka X-ray. Wakaenda kunipima X-ray wakasema sijaharibika katika paji la uso, lakini kushonwa tu. Ndipo wakanipeleka theater na kuja daktari kunishona.